2026, Jumatano ya kushauriana, na leo tuko na mgeni, tumebarikiwa, amefika. Wacha ajitambulishe kisha tuanze mazungumzo yetu. Karibu sana James.
Asante sana Jane na wasikilizaji wetu wote nawasalimia. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele, amina.
Kwa majina mimi ni James Kamau, Mkristo Mkatoliki na mwanasaikolojia kwenye chuo kikuu cha Amref International University. Nafanya pale kama mshauri wa chuo kikuu na pia mwalimu kwa mambo ya ushauri.
Okay.
Kwa hivyo nashukuru sana kufika hapa, nimekalia kwa muda bila kuingia. Lakini sasa nilikuwa kwa kweli nimemiss wasikilizaji wetu.
Naam.
Na ni matumaini yangu tutaweza tukakuwa na mazungumzo mazuri, tutaweza tukajadiliana kwa sababu masuala ya afya ya akili inahusu kila mmoja wetu.
Yes. Naam. Okay.
Kwa
Na umesema jambo nikakumbuka swali moja eh? Kwamba wewe ni mshauri, uko pale chuo kikuu ukifunza mambo ya ushauri eh? Kwa ujumla James, hata kabla tuende kwa topic yetu, Wakenya tuna mtindo wa kwenda kutafuta ushauri. Wakenya huwa tunaenda kuwatafuta washauri ama huwa tunajisort wenyewe na ushauri kivyetu?
Okay. Jane, to my surprise, siku hizi kila mtu ameanza kukaa serious na mambo ya afya ya akili, kwa sababu ukiangalia kwenye wizara ama maudhui kuu ya kiafya, kama tuzungumzii masuala ya cancer, then tunazungumzia masuala ya mental health.
Yes.
Kwa hivyo imefika mahali hili ni jambo huwezi ukali ignore anymore. You know, this is something we have to talk about it. Lazima tuizungumzie kwenye watoto, tuizungumzie kwenye watu wazima, wafanyikazi, kila mtu, kwa sababu hata kama wewe hujaathirika wewe mwenyewe, then at least unajua mtu mmoja pale kwenye parokia ama kwenye jumuiya ameathiriwa na masuala ya afya ya akili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa hivi watu wameanza kujitokeza, wanakuja kwenye vituo za ushauri. Ni vyenye kulingana na gharama yake, saa zingine iko juu kidogo, sasa haijaweza ikakuwa ya kufikiwa na kila mtu, lakini pia tushukuru insurances companies zenye siku hizi unaweza ukatumia insurance yako ya afya na uende useme unataka kuona mshauri na mlipe kutumia insurance.
Yes. Ah.
Hilo ni jambo halikuwa hapo awali. Sasa hivi hata SHA yenyewe inashughulikia mambo ya afya ya akili. Kwa hivyo hatuwezi tukasema tuko pahali tulipokuwa hapo awali. Sasa hivi kuna mambo inakuja ikibadilika, na pia Wakristo na wasikilizaji na watu hapa mtaani wamekubali ni jambo linatuhusu sisi wote, na wanatia bidii kutafuta hali ya ushauri.
Asante sana kujibu hilo swali kwa sababu unajua James, wengi wameishi wakisema hii mambo ya ushauri ni ya watu wa uzunguni, au ndio wanatafuta, wanaitwa the shrinks, au ndio wanatafuta washauri. Sisi wacha tu tukae itakuwa sawa. Lakini nafurahi kusikia kwamba watu wanatafuta huduma ya ushauri na sio kwa masuala ya mental health peke yake, kwa masuala mengi eh?
Tofauti tofauti.
Alright. Right. So umeanza kwa kusema kwamba afya ya kiakili ni swala ambalo ni muhimu sana. Na tunapozungumza kuhusu afya ya kiakili, tunazungumza kuhusu nini?
Well, tunapozungumza afya ya akili tunazungumza kuhusu uzima wako wewe mwenyewe kimawazo, na wewe kuwa mwenyewe uko na ile afya unayesema uko na amani ya kufanya kazi zako za kila siku. Kwa sababu ningetaka msikilizaji aelewe, tunaposema afya ya akili hapa hakuna mambo ya bacterial infection ama viral infection. Hapa tunaongelea hormones zako wewe mwenyewe. Na watu wa WHO wanatuambia hakuna afya mzima. Huwezi ukasema mimi niko mzima wa afya ama buheri wa afya bila kuzingatia masuala ya afya ya akili. Kwa hivyo tunaangalia uzima wako wewe mwenyewe kijumla, well-being of an individual, venye wewe uko, venye unafanya mambo yako ya kila siku, venye unaeneza masuala yako ya kila siku. Kwa sababu ukianza kudidimia kwenye kazini, uanze kudidimia kwa mambo yako haya yote, yes, unaweza kuwa huumwi na mwili lakini kuna shida kwenye afya yako. Hiyo ndio tunasema ni sasa ni afya ya akili, sasa iko na tatizo. Saa zingine uko na mawazo ya kuzidisha, unafikiria vitu tofauti tofauti, na kama hali ilivyo ya uchumi sasa unapata kila mtu anawaza mambo tofauti tofauti. Tumetoka Januari, kama ni wazazi wamekuwa wakishughulika na masuala ya kurudi kwenye shule tofauti, kuna wenye wameenda chuo kikuu, kuna wenye sasa hivi ndio wamepeleka watoto kwenye sekondari. Pia hiyo inaleta inaangalia afya ya akili kwa namna moja hadi nyingine. Kuna mzazi sasa hivi ile iko ni anxiety. Anashangaa mtoto ako aje, wamekula shuleni, malezi iko sawa.
Yeah.
Kuna mwingine sasa naye anajiuliza maisha itaendeleaje sasa nishafika chuo kikuu, Hajui ataanzia wapi, ama amepatana na watu hajaiona. Sasa inakuwa ni tofauti tofauti. Kwa hivyo huwezi ukasema uko na afya kwa ujumla bila kuzingatia afya yako ya akili wewe mwenyewe.
Ya akili. Okay. Na kuna jambo umesema kwamba hii sio bakteria, haina hilo ukasema kwamba ni bakteria, wacha tuiondoe kwenye akili. Basi ni mambo kama yepi ambayo yanaashiria labda hii nafikiri siko sawa, nahitaji usaidizi? Unajua kuna mambo ambayo labda utaangalia une hapa kuna tatizo, eh? Unajua kwa kawaida sisi wa Kenya huwa tunapenda kucheza na maneno sana, eh? Nasikia mtu akisema, "Hey, we akili yako iko sawa."
Jane, wacha nikuambie masuala ya afya ya akili si rahisi venye watu yachukulia. Actually ukiona wewe uko na nguvu ya kuandika kwenye mtandao uko depressed, wewe yuko depressed. Ukisema mimi niko na shida ya afya ya akili, wewe labda una, because inahitaji mtu mwingine aanze kuona venye tulipokuwa tunamjua Jane sivyo tena. Ameanza kubadilika kimawazo, labda alikuwa anakuja kusali, hakuji kanisani siku hizi, labda alikuwa anapenda kazi yake, haendi kazini, alikuwa msafi, amejiachilia uchafu, alikuwa halewi, sasa amepotelea kwenye madawa ya kulevya ama vilabuni. Unajua mambo tofauti tofauti, lakini wewe mwenyewe mwenye kwa hiyo shida unaweza shindwa kuona.
Oh.
Inahitaji mtu mwingine sasa aanze kusema ah, huyuko sawa. Na wewe ukihisi kama mawazo imezidi sana, unaenda unauliza mshauri, mimi nafikiria hivi na hivi, kunaendaje? Sasa hiyo ndio unaweza ukaweza ukapata ukashaurika na ukasaidika before tuseme it is too late.
Yes.
Kwa sababu wenye hata wamejipata kwenye masuala kama addiction. Hii si kitu imekuja kwa siku moja ama siku mbili. Inaanza kimchezo mchezo. Unaona mawazo inakuja, mtu anaanza kutuliza akili zake kwenye mfinyo, mara unapotelea kwenye vilabuni, inakuwa mazoea, mazoea inakuwa ugonjwa. Sasa ikishafika hapo tunaanza kuogelea sasa tumpeleke rehab. Lakini si kitu imekuja kwa siku moja ama mbili, ni kitu imekuwa ikiendelea siku moja, wiki imeisha, mwezi imeisha, miezi tatu imeisha. Lakini we mwenyewe unaona maisha ni ya kawaida, labda mimi napiga sherehe nafurahia. Lakini wale watu wako karibu nawe wanaweza wakaangalia waone, Jane hayuko sawa. Jane anahitaji usaidizi.
Naam.
Na nasemaga ni vibaya sana ukianza kustigmatize mtu juu amekwambia mashida zake. Kwa sababu mashida ya afya ya kiakili si kitu unaweza jiamulia useme leo nitakuwa mgonjwa ama so and so ni kujifanya najifanya. Ni tatizo kama ugonjwa ule mwingine wa kawaida. Tofauti ni kama unaumwa na kifua, utaenda kuambia daktari naumwa ni kifua.
Ni kifua.
Na yeye daktari atakupeleka lab, labda aseme hii kunywa hii dawa utapona siku mbili tatu uko sawa. Afya ya akili, ukipata na tatizo la afya ya akili, huna uchungu, huna nini, wewe uko tu, lakini watu na kila mtu anaona huyuko sawa. Niruhusu je niseme, tunapataga ripoti mingi sana kwenye maisha yetu, lakini ile ripoti inaweza kuwa kuu zaidi, ukuwe daktari, ukuwe mwanasaikolojia kama mimi, ukuwe engineer, ni kuambiwa huna afya ya akili. Ile siku anasema you're not mentally stable. Hiyo sasa hata ukuwe ni mwalimu, wewe ukuwe unafanya wapi, hata serikali inakuuliza, hata mahakama before utoe ushuhuda, watu wanakuuliza uko na uzima wa afya ya akili. Kwa hivyo inamaanisha ile siku utapata hiyo ripoti kusema wewe afya yako imedhoofika kwa njia moja hadi nyingine, maisha yako imeenda mrama.
Naam.
Inabidi uanzie maisha upya, uanze kujipanga upya. Hakuna mtu anaweza kuamini kwenye serikali, na pia mwenye amekuajiri, hata wewe ukiwa ni mwalimu huwezi kukaa kwenye shule na watoto kama afya yako ya akili iko sawa. Kwa hivyo ni jambo ambalo tuko na jukumu sisi wote kujichunga, tusifikie mahali ambapo sasa imezidi na tunaanza kuongelea sasa magonjwa ya kiafya ya akili. Naona hii magonjwa ndio tufikie kuongea magonjwa ni kitu imekuwa hapo inakusumbua, imeanzia kama stress, then stress inaleta kitu kingine, hiyo kitu sasa inakuja labda inakuwa depressive experience. Wengine hii stress inawafanya waanze kukuwa na moods tofauti tofauti, usalimi jirani, hutaki stori za watu. Sasa tunaanza kusema labda ako depressed. Unaona, sasa tunatoka kwa ule watu wanafikiria ni masuala ya kawaida, tunaanza sasa kuongelea magonjwa.
Naam. Magonjwa.
Hiyo ndio tofauti, na haya magonjwa hayaumi. Kwa hivyo utasikia tunaumwa na mgongo ama naumwa na kifua. Ni magonjwa very serious, lakini haina uchungu, lakini inaangamiza.
Naam. Inaangamiza.
Hizo inaangamiza.
Alright. Wow. Basi bila shaka mpenzi msikilizaji umesikia ni kwa nini tuendelee kuzungumza kuhusu afya ya akili.
Kwa ujumla na kila siku, kwa sababu tusipozungumzia haya huenda tukafika mahala ambapo ni magonjwa na ni hatari.
Ni hatari.
Basi James, najua kwamba kuna baadhi ya maeneo ya mwanadamu ya kila siku ambayo yanaibua, yanachangia, nitasema ni risk factors ama sio risk factors per se, but mambo ambayo tunayapitia ya kila siku ambayo yanatuweka katika risk ya kuwa na yanachangia afya yetu ya akili.
Asante Jane, wacha niseme mambo ni mengi sana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Lakini kuna yale tunaangalia kwa jumla, tunasema haya inaweza kuwa mambo ambayo yanasigizia wewe ukue kwa hali isiyo sawa. Jambo moja ni tuseme kwa mfano umekuwa na traumatic experiences. Na tukiongelea trauma, tunaongelea trauma za kila aina. Trauma pale nyumbani labda kuna kichapo, tunasema gender based violence. Hiyo ni trauma. Trauma kwa mama, trauma kwa baba, trauma kwa watoto wanaoishi kwenye hiyo nyumba. Siku hizi kwenye ushauri wa chuo kikuu, hiyo ndio kazi yangu. Watoto wanakuja wananiambia pale, mimi sifurahii kuwa nyumbani. Namuuliza kwa nini? Kila saa baba anapiga mama. Na nikiaona pale pia mimi mwenyewe sipendezwi na kukua kwenye uhusiano. Sasa naanza kuchukia wanaume, labda naanza kuingia kwenye uhusiano zingine hazieleweki. Yeye mwenyewe anakuwa stressed, hata pale shuleni hawezi kuconcentrate. Juu labda aliacha hali isiyo sawa nyumbani.
Naam.
So hiyo ni moja. Na trauma pia inaweza kakuja kwa hali ya kupitia ajali. Sema sasa hivi umeenda hospitali, je, umekuwa na afya ya mwili salama. Tena daktari amesema kutoka leo kuendelea wewe uko na ugonjwa wa diabetes, ama uko na ugonjwa wa cancer, ama unaugua kwenye ukimwi. Unaona? Sasa hayo nayo ni mambo inaweza kuwa very traumatizing. Juu umezoea kujifanyia kazi, umezoea kuishi bila dawa, lakini kwa ghafla kuna magonjwa na sasa maisha yako imebadilika upya.
Kuna magonjwa.
Juu sasa lazima uambiwe usikule hii, kule hii, ufanye hivi, piga ishi hivi.
Ishi hivi.
Yani unawekewa sheria zenye hujazizoea wewe mwenyewe. Hiyo inaanza kukuwaza kimawazo na inaanza kukua a form of trauma. Tuseme kama siku hizi unaona pia kuna ajali mingi sana kwenye barabarani. Hata nyumbani pale kuna ajali zina happen, unasikia nyumba imecollapse kwa estate, unaona? Hii maswala bado yote inachangia kwenye trauma zetu. Unaona, na ukienda kwenye wanaishi kwa yale mazingira tunayoita slums sometimes, unapata mazingira duni, unapata kuna a lot of rape cases, a lot of emotional abuse.
Mazingira duni.
Unaona, nazo hizo zinachangia kwenye trauma zako mwenyewe. Na ukuwe mkubwa, ukuwe mtoto mdogo, ukuwe mzee, hii maneno ikisha kupata, maisha inaweza ikaanza kubadilika na kuchukua mwenendo mpya. Na sasa hapo tunaanza kusema afya yako ya akili imeanza kutokuwa sawa. Unaona, hizo ni trauma. Na trauma kama venye nimesema ni za aina nyingi sana sana sana.
Na najua wakati tutaanza kuchukua moja moja tutazama ndani.
Tutazama ndani kwa kweli.
Okay.
Lakini pia hata masuala tunayosema ni loss and grief. Naona umepoteza mpendwa, umepoteza kitu unachokipenda, ulikuwa unafanya kazi zako, umepiga saving, unasikia sako imeenda chini. Unaona sasa unaweza ukapoteza ile utajiri umeishi kuweka kwa miaka mingi, savings zako zimeenda.
Savings zako. Yes.
Ama umepoteza mtu unayempenda. Unajua, na kwa masuala ya loss, loss ni tofauti. Mimi naweza kuwa nikilia kupoteza mtu ninayempenda, kuna yeye mwingine na yeye anailia kupoteza mali yake. Tunaona kila siku umenunua plot yenye sio
Hewa.
ni hewa. Unaona? Sasa hiyo nayo inakuwa ni loss. Juu labda umejihitimu, umejinyima, unafanya ile tena imekuwa ni kitu cha materialize.
Yeah.
Inakuwa ni loss. Ulipeleka mtoto shule akasome, akaingilia madawa ya kulevya, akaanza kukusumbua. Umeinvest kwa masomo. Hiyo pia inakuwa ni loss.
Loss.
Sasa unapatana na mama anakuja pale ofisini ama anaanza kutafuta ushauri kama is grieving, ameishi kulipa shule na mtoto amalishi shule, ama alienda shule akaingilia masuala ya dawa za kulevya.
Kulevya.
Hiyo pia ni loss kwenye mzazi.
Naam.
Unaona? Ama za zingine unapata mtu alikuwa na afya mzuri tena Tena imesemekana lazima ukatwe mkono, lazima ukatwe mguu.
Umepoteza kiungo cha mwili.
Kiungo cha mwili. Mtu pia alikuwa amezoea kujifanyia kazi yake, sasa anaenda kwenye wheelchair. Hiyo pia ni loss. Na ukimpata uanze kuzungumza na yeye pia kimawazo yake, anapitia that moment of grieving. Juu amepoteza ile maisha alikuwa ameyazoea, na sasa hata ataanza kuitwa majina yenye yako yameyazoea. Utaanza kusema sasa wewe ni mlemavu. Unaona? Umeishi maisha yako, umekuwa sawa, lakini all of a sudden imechange na unapewa jina lingine sasa.
Naam, naam.
Sasa wewe si binadamu kamili, hadi watu wanakuita mlemavu.
Mlemavu.
Sasa unapata, lakini ukuzaliwa hivyo. Ni mambo ambayo umeyapata. Sasa hiyo nayo inakuwa ni loss because umepoteza kiungo chako cha mwili.
Mwili.
Kuna watu wanapoteza kazi pia. Siku hizi tunaona makampuni mingi zinafungwa kila siku. Huyo mtu labda alikuwa na mortgage hajalipa, ako na loan zake hajalipa, ako na watoto hawajamaliza shule, ako na mipango yake.
Kuna mipango yake.
Sasa hizo nazo zinaanza kuleta shida kwenye afya yako ya akili. Haya ni mambo Jane, labda tutatafuta muda siku moja tuangalie jambo kwa jambo kwa kina sasa. Ndio tusaidie msikilizaji na Mkristo aweze akaelewa haswa ni wapi naweza kuwa niko na shida na ni wapi nastahili kutafuta ushauri. Jambo hilo lingine, ukitoka kwa traumas zenye nimesema ni tofauti tofauti, ni masuala ambayo tunayapitia kwenye familia zetu. No, family issues.
Family.
Kwa sababu kuna mtu alikuwa ananiambia hapo awali, mambo ikikushida, tuseme umetoka nyumbani umekuja Nairobi, maisha imekulemea, ulikuwa unarudi nyumbani. Siku hizi watu wanatoroka nyumbani. Yaani nyumbani ndipo mambo inaanza kukushida sasa.
Mambo yakiwa mazito, kitambo ulikuwa unakimbilia nyumbani.
Exactly.
Sasa leo mambo ni tofauti.
Sasa siku hizi sasa mambo ni mazito nyumbani, unakimbilia mjini sasa.
Na sasa umekuja mjini, mambo yamekuwa mazito.
Zaidi tena.
Hauna kwa kukimbilia.
Hauna kwa kukimbilia. Sasa ndipo sasa unatafuta mtu unaweza zungumza naye, ama unaona wenye wameamua wana give up, nasikia mtu amekuwa na hali ya kujua.
Naam.
Lakini family issues pia nazo hizo ni dynamic, kwa sababu kila familia inaishi kwa mizigo tofauti tofauti. Kuna watu sahii wanalia kwa familia kwa sababu wazazi hawapatikani. Je, ni sisi wafanyi kazi haswa na wenye tuko na familia dogo? Kuna watu wanakimbizana na pesa sana, tunaachilia watoto. Unapata mtoto ni mdogo, unaweza maliza hata wiki mzima hujaimuona. Wewe unatafuta pesa, ama unapata jioni amelala, asubuhi natoka nyumba 5 hamjaonana.
Asubuhi kabla hajaamka.
So mtoto amekuwa ni kama ule mtu mfanyikazi pale. Ni anajua mtoto wako kukuliko. Sasa hawa watoto pia wana grow up na ile trauma bado, inaitwa abandonment ama neglect. Umewaachilia. Sasa na yeye akikuja pale shuleni unamuuliza mama yupo? Anakuambia I don't see the difference. Sioni tofauti yake kuwa hai na asipokuwa. Unamuuliza kwa nini? Haniongeleshagi, sisi kama si marafiki. Unamuuliza ukiwa na tatizo lolote nani unaambia? Anasema eli nioge na mfanyikazi. Hiyo sasa inakwambia mfanyikazi amechukua majukumu yetu kama wazazi.
Naam.
Sasa kwa mtoto hiyo inakuwa ni shida. Na sisi kwenye wazazi saa zingine bado sisi wawili kama mume na mke hatuelewani. Ndio nimesema inaleta vita za kifamilia. Na watu wengi wanashindwa kuketi na kuyazungumzia haya, hawajui iko na madhara kwenye watoto. Sasa watoto nao wakiona haya, wakikuja shuleni hakuna focus, hakuna concentration, because akili zote zimeachwa nyumbani na ile vita na yale mambo yako huko.
Nyumbani. And I can imagine pia inaathiri mitazamo ya hawa ambao wanakuwa, eh?
Sana, sana.
Mitazamo katika mambo mengi sana.
Sana, sana.
Ndio unasikia mmoja alikuambia kwamba mi mambo ya wanaume ya ndoa staki.
Staki.
Oh my.
Staki. Na ukimuuliza kwa nini, hata kuna wengine wanasema mama waliachana baba na bado maisha iko sawa. Na tunaishi tu. Sasa hali ya familia kwenye community inaenda ikididimia sasa juu ya hizo mashida tofauti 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 tofauti. Ama mzazi mmoja anatumia mihadarati. Kama ni mzee, ndio mnasema tunaita irresponsible fathers. Ye mzigo inakuja, anachezea yote. Sasa ikifika ni hapo watoto wanaanza kusema mimi nikitaka kitu naitisha nani? Mimi najua watu wangu. Unaona sasa wameanza kuform na attitude toward the father figure.
Yes.
Sasa inakuwa ni gumu because kama ni mtoto wa kijana sasa haya maswala wazazi hawaionagi wakiwa wadogo, inaanzaga kutusumbua sisi watoto wakifika high school ama wakifika university. Wanaanza kukua na what we call identity issues.
We.
Anaanza kukua hajielewi vizuri.
Hajui ni nyumbani ndiko kuzuri ama ni wapi, yani haelewi. Yeye anaishi tu. Sasa ikifika ni hapo inaanza kukua tatizo. Juu anaweza anza kukua na tabia zingine hazieleweki, anakuwa aggressive, unasikia shuleni yeye anaenda mihadarati, unasikia amekaa hivi hata hakujagi lecture. Juu hakuna sense of authority. Hakuna mwenye atamuuliza unafanya nini. Na unajua sisi na sana sana wazazi wa kike, kuna wakati unafika kijana akifika miaka 20 kuendelea, nguvu zako hizi zinaenda zikididimia. Huwezi mchapa, ameanza kuwa mzee sasa.
Naam.
Sasa hali ya malezi ikipungua kwenye familia, pia hiyo inaweza ikatuletea shida kwenye afya zetu za akili sisi kama wazazi.
Akili. Yes.
Juu hakuna mzazi sasa hivi anaweza lala vizuri akijua mtoto wake ameingia kwenye mihadarati. Naona hiyo inakuwa ni tatizo, tatizo sana. Na saa zingine hata ukisikia mtoto wako kwenye mihadarati, hii si jambo imeanzia pale shuleni. Hii ni kitu alianzia pale nyumbani.
Si jambo ameamka likatendeka tu.
Hamna. Hii ni jambo limeanzia pale nyumbani because hali ya ulezi ama hali familia inapoishi pale si sawa. Sasa naye anatafuta refuge kwenye mihadarati. Kuna wengine anapatana na mara unamuuliza wewe mbona unafuta bagi, anasema ah, to feel nice, I want to be happy. Nothing to be happy about in home. Yaani pale nyumbani hakuna kitu ya kufurahia. Mimi natumia hii ndio niweze nifurahi tu, nijihisi tena.
Nifurahi.
Sasa ukiangalia hayo unashangaa ni mtoto mbaya ama ni familia zetu mbaya. Kwa hivyo the earlier tunaweza tukayaona haya kwenye familia, tuchukue huyo mtoto tumpeleke kwenye ushauri ama tuwatafutie kind of mentorship program waweza wakasaidika, the better. Otherwise ikikaakaa wakiwa chuo kikuu third year, fourth year, sasa na kumalizia pale pa graduation, ndipo napata sasa wana youth wengi wanaenda rehab. Tunaanza kuwapeleka kwenye rehab hapo sasa.
Naam.
Lakini hizo zote ukiangalia the source ni shida za kifamilia, za kifamilia.
Za kifamilia. Okay. Alright. Wow. Jioni ya leo tukiwa naye James, kabla tupunge hewa kidogo, tukizungumza afya ya akili kwa ujumla, na hivi sasa naorodhesha baadhi ya mambo ambayo yanakaa ni mambo ya kawaida ya kila siku, lakini yasipoangaliwa ni mambo ambayo huenda yakaleta matatizo, tukafika pahala ambapo kuna magonjwa ya afya ya kiakili. Tupunge hewa. Napenda vile unaendelea kufuatilia haya mazungumzo pale kwenye mtandao wetu wa Facebook, manake tuna stream live. Thank you so much, na pale kwenye SMS na WhatsApp, ikiwa sasa imesalia dakika 25 igonge saa 12, tunapunga hewa kidogo.
This is Radio Waumini 88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM.
88.3 FM. This is Radio Waumini 88.3 FM.
Ya Barizi, siku ya kushauriana, tukiwa naye James na tunaangalia baadhi ya masuala ambayo yanaweza ibua, kuchangia na kuathiri afya yetu ya akili, na tumeangalia baadhi ya masuala. Sijui kama tumemaliza area hiyo ama kuna moja limebaki, mawili.
Aha, asanti. Na angeni nisalimie msikilizaji, najua tunaendelea vizuri na anaweza wakatufuatilia kwenye mitandao yetu. Kwa hivyo kama venye umesema, mwenye ako na swali anaweza akatuandikia hapo. Another issue siku hizi imekuwa common sana sana, je, ni issue ya employment separation. Na employment separation ni tofauti na vyenye mtu wa kawaida anaweza ifikiria, kwa sababu inamaanisha hivi: leo sasa hivi umetoka hapa kwenye production, umekuwa manager, ndio tunaita promotion. Kuna watu sasa hiyo inakuwa their source of stress, inaharibu afya ya akili, kwa sababu either promotion or demotion, unafaa ujue sasa ni sawa, nimepandishwa cheo, nitaishi na watu vipi? Naona nitakaaje na wafanyikazi wenzangu? Tusipoizingatia kwenye kampuni tofauti tofauti ambazo tunafanya kazi nazo, unaweza jipata wewe uko sawa, lakini unadhulumu wengine. Na kuna mwingine kwa mfano, kama alikuwa amezoea kwenye kukaa cheo ya juu na ameshushwa cheo, sasa tena hiyo inakuwa point of stress. Sasa kila mtu anamchekelea, anasema sasa alikuwa mkubwa, sasa ni mwenzetu.
Naam.
Unaona, anaweza akasema neno la kila aina pale. Hiyo inaweza ikaanza hadi kumwathiri self esteem yake mwenyewe. Sasa pia hiyo inamwathiri afya yake ya akili juu inakuja na stress. Kuna mwingine amepigwa transfer, labda ulikuwa umezoea kufanyia kazi pale karibu na nyumbani Nairobi, tena serikali imesema toka hapa enda Bungoma,
Nairobi. Umeenda Shamakhokho.
ama toka hapa rudi ushago na hujazoea.
Naam.
Sasa pia hiyo separation ya kikazi inaanza kukusumbua wewe mwenyewe juu ujui utadetach aje maisha yako yote umeanzoea ikuwe Nairobi. Ama tuseme kibahati mzuri sasa hata unatoka Kenya unaenda kazi mahali pengine. Sasa kuna kuwa kuko na ile separation anxiety. Mtu ajue anaanzia wapi, anaenda kupata akina nani na mambo itakuwaje. Pia vile vile kwenye hali zetu za kazi pia kuna ile separation because of sickness. Nasikia sasa wewe juu umeanza kuwa na ugonjwa fulani, huwezi ukafanya hii kazi. Sasa utakuwa unafanya hii kazi. Sasa si rahisi kama unatolewa kwenye pahali ulikuwa umezoea, hii ni kazi yako comfortable, lakini tuseme umekuwa na hearing impairment. Na sasa hata kama ni daktari unakuwa sasa huwezi ukafanya kazi tena. Unakuwa separated na hiyo pia. Hiyo inaleta stress zake kivyake. Na si kwa wafanyikazi wa kawaida, hadi watumishi wa Mungu, kila mtu inajua ni ya kawaida kwa kila mtu.
Naam.
Juu leo hata ukue padri uambiwe toka kwenye hii parokia enda kwa parokia ingine, uko sister toka hapa enda pale. Saa zingine inaweza ikakusumbua kimawazo, inaweza ikakupea stress, na hiyo kwenye hali hiyo unadhulumu afya yako ya akili.
Akili.
Sasa hiyo ndio tunasema employment separation.
Separation.
Kuna mtu amezoea kufanya kazi For the last 30 or 40 years. But now time for retirement imefika.
Kwanza hapo pa retirement, James.
Time for retirement imefika.
Hapo pa retirement, James, utatutengenezea kipindi.
Eh? Sana hiyo nataka tufanye vizuri sana.
Yes. Mm.
Retirement and adjustment hiyo tutaifanya siku moja kwenye hali ya mashauri hapa.
Mm. Mm.
Lakini sasa huyu mtu amefanya kazi miaka yote kwenye serikali na sasa it's time to retire. Na wacha nikuambie je, nimeona watu wengi sana wametumikia nchi lakini wanarudi nyumbani wakiwa strangers. Kwa sababu ulitoka kwenyu 40 years ago. Hata wale watu wengi ulikuwa unajua labda wengine washafariki. Watoto wanakuonaga mara moja kwa mwezi au mara tatu kwa mwaka. Kwa hivyo unaweza hesabu kwa miaka 30 umeonana na wao mara ngapi. Kwa hivyo unaweza ama kuna ukaribu hapo, unaweza ukakuwa stranger in your own families. Nataka nikwambie kuna watu wengi sana wanaishi kama stranger in their own family. Juu kwa mfano kama umekuwa wewe ni mwalimu, umekuwa ukifundisha kaunti tofauti na kwenye familia yako iko. Sasa unarudi nyumbani unapata watu walimaliza high school, wengine wamemaliza chuo kikuu, lakini hujaweza ukaspend time na wao. Kwa hivyo wewe unajua tu ni watoto wako, lakini huwaelewi kitabia, huwaelewi kimawazo, juu hujapata na quality time hiyo. Sasa hiyo retirement ukifika pale nyumbani, due track ya hiyo connection na familia, mtu anaanza kupatwa na mawazo, again depression inaingia, ama mashida tofauti zinaanza kukukumba.
Mm.
Usipojichunga vizuri, unaweza hata ukacommit suicide pale. Unaona? Ama unaweza kuanza kupatwa na magonjwa ya akili tofauti tofauti. Kwa sababu sasa wewe uko kama peke yako pale. Ni sawa watoto ni wako, wanaitwa jina lako, lakini wewe ni stranger.
Hauwajui.
Kwa hiyo boma wanajua labda mama mwenye wameishi na yeye.
Mm-hmm.
Sasa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Labda siku moja utakuja tuzungumzie hii masuala ya retirement na transition.
Yes, kwa sababu I can imagine ya retirement. Sababu James, you can imagine mtu amekuwa busy, unakuwa busy, lakini sasa imefika mahala sasa kazi umeretire, you're not busy anymore, uko busy sasa.
Imagine.
Unafanya nini na kazi na time yako, eh?
Sana sana na sisi walimu tunajichunga sana. Juu unaweza ukakuwa umeishi maisha yako miaka 30 unaelimisha watoto wengine. Unarudi nyumbani unapata sawa nilifanya kazi vizuri, walihitimu kwenye subject zangu sawa, walipata alama A, lakini watoto wangu pia walididimia kwenye madawa za kulevya. Watoto wangu walikataa shule.
Mm.
Watoto wangu hawakusoma. Kwa nini? Juu sasa umekuwa kazini sana na kwenye familia hujakuwa na uhusiano mzuri na hujakuwa ukispend time na ile familia, na sasa kazi imeisha, unarudi nyumbani.
Mm-hmm.
So usipojichunga, maisha inaweza ikachukua mwenendo mpya na ikabadilika zaidi.
Okay.
Na ni watu wengi sana wako na hayo mashida siku hizi, inakuja sana kwenye counseling. Ni swala ambalo limeanza kukua very serious, very serious.
Mm.
Juu hata huyo bibi hujaishi na yeye kwa mwezi mzima, hamjaikaa na yeye for one month
Ama kwa mwezi mnaonana mara moja.
mmoja, sasa imekuwa mko na yeye kila siku kila siku.
We.
Kuna mwingine ameanza kusikia umeanza kuencroach my space. Umeanza sasa
Unakumbuka wakati wa COVID, wakati sasa ilibidi watu wakae nyumbani vizuri, nakaa ni kana kwamba he, huyu ni kama simjui.
kabisa, imagine. Na wengine wakakosana sana, na wengine venye ulikuwa unafikiria mwenzako yuko unagundua si venye nilikuwa naona, kwa sababu sasa mmeanza kuigiana na mko pamoja.
Yes. Mm-hmm.
Sasa zile mashida zinaweza zikaanza kutokea mara kwa mara, na unajua hakuna kitu kibaya sasa kama kutokuwa na afya mzuri yako ya akili kwenye uzeeni. Sasa haya mambo yote inaanza kukusumbua. Kama bibi hamuelewani, watoto ndio hao wengine waliingilia tabia hazieleweki, wanakusumbua. Sasa usipojichunga wewe kama mzee ama kama mama, unaanza kupatwa na magonjwa mengine kama blood pressure.
Mm.
Unajua, juu unakaa na mshtuko wa moyo kila saa.
Naam.
Hujui nani anaweza fanya nini na huwaelewi vizuri hata kama ni wa familia yako, hujakuwa nao vizuri.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni jambo siku moja labda nitakuja hapa tuizungumzie kwa undani about employment separation, na ndio pia msikilizaji aweze akaelewa.
Mm-hmm. Naweza kaelewa.
So kwa yale mambo ambayo inaweza tuadhiri afya yetu ya akili ni mingi sana, au nimetaja tu machache matano hivi ya yale, lakini ni mengi sana.
Ni baadhi tu ya yale. Okay.
Labda tunavyozidi kuja hapa na kuelimisha msikilizaji, wataweza wakaelewa hii mambo zaidi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hata kuna wengi wanasema hapo kwanza hapo pa kuretire, ambia James atupangie vizuri. Auntie Euphemia, asante. James amesikia. Utupangie. Ni very sensitive hapo James.
Ukweli kuna wakati nilipokuwa naanzia kufanya kazi nikiwa kijana mdogo.
Mm.
Kuna mzee mmoja alisema, wewe si wa kwanza na wewe si wa mwisho kufanyia hiyo kampuni kazi.
Mm.
Kwa hiyo usifanye kazi kama utairejea nyumbani. Usikae pale kama wewe ndio wa kwanza na wewe ndio wa mwisho.
Yeah, and people make a joke, they say even if you die, the choir will still sing on Sunday. Kwa hivyo inamaanisha as much as you are doing what you like na unahudumia nchi na unafanya kazi yako vizuri, pia jipe muda wako mwenyewe na familia yako. At retirement, tukizungumzia masuala ya retirement, it's very unfortunate tunaanza kuyazungumzia ule wakati uko na miaka 50 kuendelea. Ili ni jambo unafaa uanze kulifikiria na kuliwaza wakati ulipoandikwa.
That very day.
That very day ukiwa mdogo actually. Ukiwa na ile miaka sasa unaweza kibizana na mambo. Juu sasa retirement mtu anakuja kukwambia sasa venye utapiga saving na umebakisha miaka 3 uende retirement.
Yes.
Utajitayarishaje? Lakini inakupea pressure, lakini ukiambiwa ule wakati bado uko mdogo unaambiwa kuna siku bado utaondoka.
Inakupea pressure, itaanza kupea pressure.
Sasa unaanza kujipanga.
Kujipanga.
So lakini tutatafuta siku tuweze tukaizungumzia kwa undani.
Yes. Bila shaka. So hilo ni swala ambalo tutazama kwa hilo swala hapo baadaye. Bena, asante sana, unasema great conversation hapo. Afya ya akili ni muhimu katika maisha yetu. Asante sana Bena kwa pale Riruta. Sasa James, maanake muda wetu najua kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. At the end of the day lazima kuwe kuna suluhisho. Tutajiangalia vipi? Tutajikinga vipi? Ili tusije tukafika mahala ambapo labda tunaanza kutafuta suluhu kupata matibabu ya magonjwa ya afya ya kiakili.
Well, cha maana sana je ni kitu tunaita self care. Ningeomba sana msikilizaji wetu jioni ya leo afikirie na apange venye atakuwa anajijali yeye mwenyewe, because ukisubiri wengine wakujali labda hata hawakufikiri. Ni wewe mwenyewe na mapato yako uanze kujifikiria, mimi mwenyewe nitajichungaje, nitakula hii niweke kidogo juu ya kuzuia stress zangu za ile siku sina. Another thing is jua hata afya yako venye utaanza kuishughulikia, ndio usijipate kwenye haya magonjwa ya tunaita lifestyle diseases. Sasa hiyo inaanza kukupea stress na huwezi kula, huwezi fanya hivi. In other words, nasema wacha tupende mazoezi. Naona ukisikia stress imezidi sana, chukua muda wako, tembea. Chukua muda wako, fika pale Selection Garden, hapo ni kuzuri. Ukisali pia, angalia mazingira pia, akili zako iweze ikakuwa na utulivu. Unaelewa?
Naam.
Pia wewe mwenyewe as an individual, jimaintain ukiwa na uwezo, kaa vizuri. Kaa vizuri, zungumza na watu. Saa zingine ukisikia mambo inakulemea, zungumza hadi na watoto wako. Kaa ukifikiria venye unaweza fanya familia yako pia ikuwe kimbilio kwa watoto wako. Hii ndio inaita self care kwa ujumla. Kwa sababu sasa niko naambia watoto siku nyingine hapo, niko nazungumza nao nikasema, nataka uchukue karatasi upe mama yako marks out of 10. Unaona mtoto anaweza andika marks, anasema mimi mama nimepata 3. Ukimuuliza kwa nini 3? Akona jibu, anajua kwa nini amekupa 3.
Ako na jibu.
Ataanza kukwambia hutujali, hatukuoni, hutupedi. Unaona maneno mengi. Na kuna mwingine atakupea 9 out of 10. Pia muulize, bona umenipa hii jibu? Bona umenipa hizi marks? Pia ni jibu pia. Because that's one of the way tutaanza kujua familia zetu ziko aje. Fika pale uliza watoto, mimi kama baba. Yeah? In a scale 1 to 10, mimi niko wapi? Watakupea majibu tofauti tofauti, na pia mwenyewe utaanza kujijua. Uanze kujua wapi unafanya vizuri na wapi kwa mfano unafaa uanze kutengeneza mambo.
Yes.
Kwa hivyo mimi na insist on self care. Take care of yourself. Kimavazi, vyenye utakula, vyenye utaishi na watu, jichunge wewe mwenyewe. Kwa sababu ulimwengu kuna mambo mingi sana ya kukudisappoint.
Ni kweli.
It's up to you sasa uchague kufurahia.
Okay. Ulimwengu na mambo mengi sana ambayo yanaweza kutudisappoint.
Kabisa.
Alright, asante sana. Na Farel Juma pale kwenye mtandao. Oh, wow. Asante sana. Naona umeandika notes nzuri sana kutoka kwake James. Amefanya summary yale umekuwa ukizungumza, amekuwa akifuatilia.
Amazing. Asante sana.
Asante sana na wote ambao wamekuwa wakifuatilia. So James, kwa sababu ya muda naomba tukomee pale, na kuna wale ambao wamekusikiza, kuna yule ambaye amekusikiza pengine angetaka kuzungumza nawe ukitoka studio. Itakuwa bora iwapo utatupa nambari ambayo tutaweza kukufikia tukitaka kuzungumza nawe.
Asante sana Jane. Ningesema pia tutaweza tukarudi hapa tuzidi kuzungumzia mambo ya masuala ya afya ya akili. Lakini kama kuna jambo tumeguza ama hatujaweza kuliguza na ungependa kuulizia zaidi, unaweza kuzungumza na sisi ama upige simu kwenye counseling office na namba ni 07 15 86 38 59.
Kipiga hiyo saa tunaweza zungumza on a very personal way.
Yes.
Tuulizane. Wewe uniambie shida zako, uone nini inakupea stress pale nyumbani ama kwenye kazi yako ama kwenye maisha yako. Ndio sasa tuweze tukaangalia mambo kwa kina na venye tunaweza tukasaidiana.
Alright. 0715 86 38 59. Zungumza naye James. James, asanti sana kuweza kutuimarisha jioni ya leo, eh?
Asante sana.
Asante.
Yes.
Naam. Kabla tumalizie hii awamu.
This is Radio Waumini 88.3 FM.